Lakini kwenye mirabaha ndo msanii uliopiga hela nyingi kutokea Konde Gang.
Kwanza niseme naishukuru serikali kwa sababu kwa upande mwingine imeniona, kwa upande mwingine kazi yangu imeonekana kwa upande mwingine. So sijajua huku wameangalia vigezo gani. Kwa sababu mimi nizidi kuishukuru serikali kwa sababu inawapa nafasi watu wengine pia. Yes.
Okay, na speaking of ngoma, tumeona sasa hivi kila msanii anajitahidi kuachia ngoma na video, ngoma na video. Tunaona kama kidogo siku hizi umekaa nyuma, watu wanauliza kuna tatizo gani hapo katikati.
Ngoma of course ziko nyingi, lakini kuna vitu vingine unajua lazima uwape nafasi na wengine pia. So Ibraah ni msanii ambaye kila siku anakuwa, kila siku anabadilika, na kila siku unapotoa kitu kinakuwa kitu cha tofauti zaidi. So kitu cha tofauti pia kinahitaji muda mrefu kupata kitu kizuri cha watu wakikiona wajue kabisa kwamba msanii wetu alikaa muda mrefu hajatoa kazi. So wategemee vitu vizuri.
Muonekano wako waga unazingatia nini? Nimependa kiatu by the way, nakiona.
Thank you. Thank you.
Muonekano wako waga unazingatia kitu gani hasa? Mfano kama leo tumeona rangi nyeusi ndio imetawala kwako, kwa Harmonize, lakini pia hizo gold kidogo namaanisha kwenye gold za suti.
Yeah. Mimi napenda tu kuvaa nguo nyeusi sana. Hata ukifuatilia pia maisha yangu napenda sana nguo nyeusi kuliko nguo nyingine yoyote.
Rangi ya nguo nyeusi kwako inamaanisha nini?
Naipenda tu. Yeah.
Ibraah, tutegemee kuona pia na wewe kufanya tukio kama ambalo wanalifanya Harmonize leo?
Naweza nikasema hii ni baraka kubwa. Unajua sisi ni wanasemaga sisi ni vioo vya jamii, right? Kuna watu wengine wanatamani kukuona lakini hawana uwezo huo wa kuja kukuona. So inanifunza vitu vingi kwamba baadaye na mimi inabidi nije kufanya vitu kama hivi ili na mimi nipate nafasi ya kufurahi na watu wengine ambao hawawezi kuniona kwa wakati ambao wao wanahitaji. Yeah.
Na by the way, Ibraah, kile kitendo cha kuingia na jeneza pale kwenye show ya Afro East Carnival, kwa upande wako wewe ni kitu gani ambacho umehisi kwamba kimekupelekea labda hata wenda kujutia?
Yeah. Hamna, siwezi kujuta chochote kwa sababu ni idea yangu na ni utofauti tu wa kwamba Ibraah ni huyu na mtu mwingine ni huyu na mtu mwingine ni mtu mwingine. Hawezi kuwa kama Ibraah.
Vipi kuhusiana na familia, kuhusiana na kile kitendo? Kuna kauli yote ambayo aliweza kuzungumza labda?
Ni hapana.
Speaking of that, nimepata mshangao kidogo, nimeona una tattoo shingoni na tattoo fulani ambayo kama ilikuwa jina alafu limeeditiwa hivi likatoka ua.
Sio kila lazima kitu unachokifanya kila mtu ajue, kwa sababu vitu vingine ni private, ni vitu ambavyo vinahusu maisha yangu tu.
Okay?
Yeah.
Kwa hiyo tattoo inahusu maisha yako.
Yeah.
Lakini umeamua kutuonyesha, umechora shingoni. It means unataka watu waone.
Yes. Of course nimechora shingoni. Kwa hiyo ukiona wewe ona kama mtu mwingine alivyoona pia.
Inamaanisha nini kwako?
Siwezi kukwambia kwa sababu ni private, ni maisha yangu mimi binafsi.
Okay?
Yeah.
Watu wengi mara nyingi wanakuwa na wanasema ukiwa unachora tattoo moja unapata kama kaugonjwa ka kuendelea kuchora tattoo zingine na zingine. Mpaka sasa hivi una tattoo ngapi?
Mimi na tattoo 6.
Zingine.
Huwezi kuziona kwa sababu sio kitu cha kukuonesha, ni cha kwangu mimi binafsi.
Okay. So kuna mategemeo ya kuja kuongeza kutoka 6 zikafika 12
Inategemea na kama nitakutana na kitu ambacho kitanifanya nichore tattoo nyingine nitachora.
kama hiyo ilivyokufanya.
Yes.
Kaamua kuchora tattoo ya maua maua.
Yeah, of course.
Ibraah, hongera sana kwanza umepata msemaji wenu. Unaona Steve Nyerere amekuwa ndo mtu ambaye anawasemea. Stories zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Nataka kusikia take yako ni ipi kwenye hilo.
Stories ziache ziendelee kuwa nyingi kwa sababu ndo watu wanavyohitaji waone story na wazifuatilie wajue kwamba story inahusu nini. Yeah.
Kwa watu wanasema haja deserve. Yeye kwa hiyo mtazamo wako na ambavyo unaiona.
Sasa ni kwa mtazamo wa watu tofauti, kila mtu ana mtazamo wake. Mtazamo wangu mimi uache ubaki kichwani kwangu.
Zimetolewa tuzo sasa hivi of course zimeanzia tuzo za muziki Tanzania, na kitu ambacho Harmonize kama bosi wako alikipigia kelele sana wakati fulani zimetoka. Sasa bado pia kumekuwa na changamoto, kuna watu wanasema kwamba watu ambao wapo kwenye lile eneo hawatoshi kutokana na nomination zilizotolewa. Mfano Damian Soul amewekwa kwenye kipengele cha msanii chipukizi wakati ambapo ni mkongwe kwenye industry.
Sasa hilo ni jicho la watu ambao wameandaa tunzo. Kama wewe unamuona ni mkongwe au umeona chipukizi, kwa hiyo mimi sina haja hata ya kuulizana nao hata, kwa sababu wao ndio wameandaa tunzo.